Katika siku ya ule mkutano wa Azimio tarehe 20 Februari pale Tononoka, tuliona wafuasi wa viongozi wao wawili wakirushiana makonde. Juzi siku ya kusherehekea siku ya kina mama ulimwenguni, wafuasi hawa walipigana tena mbele ya akina mama, siku ambayo imetengwa ulimwenguni kusherehekea akina mama. Na sisi kama shirika ambalo linapigania haki za kina mama, tuna ongea na kina mama kila saa kuhusiana na dhuluma zao. Tunaghadhabishwa sana kwa sababu tunajua zile dhuluma ambazo wanapitia kila wakati, na kupeleka fujo siku yao ya kusherehekea, hilo ni jambo ambalo linatusikitisha sana. Na lile ambalo linatutamausha ni kwamba viongozi hawa wawili ambao wanahusika, Suleiman Shahbal na Abdulswamad, hawajajitokeza kulaani ama kukanya wale wafuasi wao. Kile ambacho amekuwa akifanya, utasikia wakiongea kwamba nikifanyiwa fujo mimi pia mimi nitazileta. Yaani hakuna yule ambaye ako tayari kujiregesha nyuma kujaribu kulaani yale ambayo yanaendelea. Na iwapo hali hii itaendelea, bado kura ziko miezi 5 inayokuja. Iwapo hali hii itaendelea, basi tutarajie kwamba kutakuwa na fujo zaidi na labda hata maafa. Tunauliza tume ya uwiano NCIC ichukulie hatua viongozi hao wawili, na pia idara ya polisi ifanye uchunguzi wao, ishike wale vijana ambao wamekuwa wakishuhudiwa wakileta fujo katika mikutano hii ya hadhara.
Hii ni sauti kwa kina mama ya kwamba tuweze kuangalia na tuweze kwenda katika uchaguzi tukijua ya kwamba lazima tuchague viongozi ambao wanatuweka tukiwa sawa, ambao wanalinda maisha yetu. Yale tumeona Shahbal na tumeona Sharif wakifanya ni kwamba hawadhamini akina mama wa Mombasa.
Labda ningependa kuwakumbusha, kulingana na historia yetu ya Kenya ya mwaka 2007, idadi kubwa ya watu ambao waliumia katika machafuko ya uchaguzi ni kina mama. Wengi waliweza kupoteza maisha, wengi waliweza kubakwa, wengi waliweza kupoteza watoto, wengi ni walemavu, wengi ni wagonjwa. Na ilianza hivi ambavyo vinaanza Mombasa, kwamba katika mikutano ya kina mama unakuta wanaume ndo wanaenda pale kwenda kuleta fujo na kuleta gharama ambayo inaumiza, kwa sababu katika kile kikao uliona hata kuna kina mama walipasuliwa nguo. Kuna mama alipasuliwa nguo kabisa hadharani, mtu mzima, na katika mkutano wa kina mama alipasuliwa nguo, ilibidi kina mama wenzake wamfinike kwa maleso. Na ni jambo la kusikitisha na ni jambo la kuaibisha kwamba mpaka sasa, vile wenzangu wamesema, hakuna kiongozi hata mmoja wa pwani amejitokeza akakashifu unyama kama huu ambao umefanyika kwa kina mama.